Ni kawaida yangu kusogezea stories zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. That's right, ni kitu gani ambacho kimehappen kwenye social media, na ni wajibu wangu pia kukupatia all the updates za stories zinazotrend kwenye industry ya burudani Tanzania. Hii ni AyoTV Entertainment na mimi naitwa Asteria Mvungi. Tunafahamu kwamba msanii Belle 9 alipata msiba wa baba yake mzazi Mzee Damian Nyamonga, na wasanii mbalimbali wamekuwa wakiendelea kutoa salamu zao za pole kutumia social media account zao. Young Dee, Young Dar es Salaam aliandika salamu zake za pole kwa Belle 9 kwa kumwandikia kwenye Instagram yake. Akaandika, mwaka 2008 nilipita kipindi kama chako ndugu yangu Belle 9. Najua hali uliyokuwa nayo sasa hivi, lakini yote ni sehemu ya maisha. Mwenyezi Mungu akutie nguvu na wepesi, maana kuanzia jana wewe ndio baba wa familia. RIP Mzee Nyamonga. That's just Young Dee, lakini kuna wasanii wengi wamekuwa wakionyesha kuguswa na msiba ambao amepata Belle 9. Sio wasanii tu wa Bongo Flava, lakini pia Bongo Movie, wachekeshaji, watangazaji, watu wengi, watu tofauti tofauti wamekuwa wakitoa pole zao kwa Belle 9 pamoja na familia yake. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. On the other hand, Wema Sepetu is on a new movie. Amekuwa akituonyesha kwamba anatengeneza movie nyingine and amekuwa akituonyesha pia picha ambazo yuko na mwigizaji kutoka Bongo Movie Gabo Zigamba. Leo alipost picha akaandika kwamba wacha tujitahidi ili Wakorea wasipate chance. Kitaeleweka. Tukizingua lakini msisite kutuchana au kwa hasira mna download tu wa Korea. Alafu post nyingine kama ameandika, deni tulilokuwa nalo ni kwa Watanzania tu na si vingine. Tutoe kazi nzuri zitakazokubalika. Bas, nimemaliza. Well, speaking on that matter, baadhi ya wasanii wa Bongo Movie waliandamana kupinga uuzwaji wa movie za nje ya nchi. Bongo Movie industry ni industry ambayo imekuwa ikipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa Watanzania ama watu ambao wanaangalia filamu za Kitanzania kwamba soko limekufa, it's not doing well, watu wasanii hawafanyi tena kazi kama inavyotakiwa kufanywa, it's not going far. Malalamiko ni mengi sana. Sasa kuna hatua ambayo ilifikia kwamba wasanii wa Bongo Movie waliandamana mpaka Kariakoo, soko la Kariakoo, kwenda kupinga kwamba movie za nje zisiuzwe Tanzania. JB ni moja kati ya actors wa muda mrefu sana kwenye industry ya Bongo Movie. Alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika on that matter, na aliandika hivi: ndugu zangu, kuna jambo naomba niongee na ninyi. Hivi mnajua tunayolilia ni maisha yetu? Kwa nini kila kitu mnahusisha na siasa? Hivi ni haki mimi nitozwe 30% ya pato langu, mwingine asitozwe? Kwenye shida mimi sitajali nani ananisaidia, alimradi anagusa maslahi yangu, ugali wangu. Nakiri sinema zetu zina mapungufu mengi, lakini hiyo sio sababu ya kuacha kudai haki zetu. Ni kama mgonjwa akiumwa leo anapelekwa kwa mganga, kesho anapelekwa kuombewa. Anatetea roho yake. Nawaomba sana, hatukatai mkitusema kuwa movie zetu zina matatizo, lakini ngoja tumalize hili, tusichanganye. Na pia hakuna aliyesema zifungiwe, hapana. Zifuate utaratibu kama sisi tunavyofuata. Hizo hizo movie zetu mbovu ndizo zinazotuwezesha kuishi. Lakini pia lazima mfahamu biashara hii ni kubwa kuliko mnavyodhania. Movie mbili zinanitosha kuishi kwa mwaka mzima. Ushawaza ni kiasi gani? Mimi pamoja na kushiriki mapambano haya ni kama nimemaliza muda wangu kwenye kazi hii, nimebakiza movie moja tu. Je, hudhani mwanao au ndugu yako naye anaweza kuingia huku? Tukiiponda tasnia huniharibii mimi tu, unaharibu maisha ya watu wengi wajao ambao watafanya vizuri zaidi yetu. Muda unakuja. Unafahamu ni nchi tatu tu, Tanzania, Nigeria na Ghana ndizo zinafanya biashara hii. Ni jukumu letu kulinda tasnia yetu, lakini pia ni haki yenu kutukosoa. Nawapenda na asanteni kwa kusupport kazi zangu zaidi ya 50 kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Nawatakia jioni njema. Jacob Stephen, JB. Well, umemsikia JB alichokiongea ama alichokiandika kuhusiana na hiyo issue. So it's up to you to decide. Is it right? Is it wrong? What do you think? Niandikie hapo chini kwenye comments. Milen Magese aliandika, you have wings already. All you need to do is fly. Akiwa anamaanisha kwamba una mabawa tayari, unachohitaji kufanya ni kupaa tu. What do you think? Unaweza kuchukua time yako kuyatafakari hayo. Milen ni moja kati ya wasanii wanaosumbuliwa na ugonjwa wa endometriosis, na pia amekuwa mstari wa mbele kabisa kuhamasisha jamii juu ya ugonjwa huu kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Nakumbuka hata last month, in March, alikuwa amededicate mwezi huo kwa ajili ya ku raise awareness kuhusu endometriosis. Kama ungependa kufahamu much about ugonjwa huo wa endometriosis, unaweza pia ukacheki kwenye Instagram yake, ambapo pia kama utahitaji account ya Kiswahili inaweza kutuelezea ugonjwa huu kwa lugha yetu ya taifa. You can still get it. Well, check naye. Nikki wa Pili anakuambia ukitaka kujua wewe ni nani, basi rudi nyumbani kwenu. Yes, Aliandika hivyo kwenye Instagram page yake kwamba tunatembea huku na huko kutafuta maisha, lakini ukitaka kujua wewe ni nani, rudi nyumbani. Wewe hapo unaonaje? Is it true? What's your thought? Niandikie hapo chini kwenye comment. Hamisa Mobetto anakuambia do not ever, ama don't ever say you don't know who I am in the inside. Look what came out. Akimaanisha kwamba usiseme hujui mimi ni nani ndani yangu. Angalia kilichotoka. Wow, hiyo ilikuwa ni picha ambayo yuko na mtoto wake. Rayvanny V Vanny Boy ametumia ukurasa wake wa Instagram kumshukuru baby mama wake. We all know Rayvanny sasa hivi na yeye anaitwa baba. Aliandika, kuna kuachana, kugombana, kutengana, lakini kuacha hayo yote swala kubwa ulilifanyia ambalo sitaweza kulisahau na kunipa Jaydan Vanny kwenye maisha yangu. Maana ungeweza kutoa mimba lakini ulikuwa na nia njema na mwanao. Wengi walikushauri utoe, wakasema unajiharibia future, wakasema bado mapema, lakini haukuwa tayari kumpoteza mwanao. Faima, Jaydan, Vanny, we love you son. Young parents. Well, do you have anything to tell them? Well, usiache kuniandikia hapo chini kwenye comment section. Najua Rayvanny yuko kwenye tour Uingereza, lakini atapita hapa as well as mama watoto wake. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya Millard Ayo ili uwe unapata story kama hizi na nyingine kali zaidi. And of course, kaa karibu na Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter na Periscope kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Yo, tupo Snapchat pia, it's just the same name, Millard Ayo. And of course, unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Yes, feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.